Mabomba ambayo yameliwa ndio yalikuwa yanatusaidia kuhusu maji sisi wananchi wa kata Nachingwea, hasa hasa kwenye mtaa wa Mlandege. Maji yalikuwa muhimu na tulikuwa tunapata kama kawaida, lakini sasa hivi anashindikana kupata maji kutokana na fisi alikula mabomba. Alafu ukisema maji ununue ndoo moja shilingi 500 kutoka huko yaliko huko. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali kama inatusikia, idara ya maji waliko huko, waje kutufungia mabomba haraka sana ili maji tuyapate. Na mali asili waliko kama wanatusikia, tunaomba watuletee msaada kwa kutoa fisi. Fisi sio mmoja na wala sio wawili, wako wengi.
Fisi anatuasili hata kama bado hajatuasili kufikia kutafuna bomba. Kwa hiyo itaenda mpaka watu sisi atatutafuna. Kuna baadhi ya vijana wanaorudi bondeni usiku anafikia kuwafukuza kabisa, ila bado tu siku zile hazijafika za kuliwa. Sasa mtoto wa kiume amuogopi. Je, mimi wa kike ataniogopa fisi?
Si halali na wala haishauriwi kufanya uuaji wa wanyamapori bila kupata kibali cha mamlaka husika. Pale ambapo itaonekana kwamba suluhu ni lazima mnyama auawe, ndipo tutafanya hivyo, lakini vinginevyo tutawafukuza tuweze kuwarudisha maporini. Na wewe unajua sisi manispaa ya Lindi, mkoa wa Lindi, tunapakana na baadhi ya hifadhi za wanyamapori, lakini misitu ya hifadhi. Kwa hiyo hakuna namna yoyote tunaweza tukaishi salama kabisa muda wote bila kupata usumbufu kutoka kwa wanyamapori.